Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tulikwenda siku moja hapa Lang'ata pale Kilimanjaro hapa Mwanga, imetolewa pale gari ya wagonjwa ndogo. Hakukuwa na gari ya wagonjwa kwenye pale zahanati ya Lang'ata ambayo tunapanga ile tuiongezee uwezo kiwe kituo cha afya Lang'ata. Labda wengine mmefika huko. Sisi tunafika kule karibia kwenye bwawa la nyumba ya Mungu kule. Unajua mtandaoni tunabezwa, mmepeleka kirikuu. Sawa, subiri mamako aumwe, atachagua apeleke kwenye VX au hiyo gari tulopeleka. Watu wa kawaida wanaona. Kwa sisi kwenye kura tulikuwa tunaeleza tu, jamani, tuliahidi hili, tumetenda hiki. Tunaijua changamoto hii, tutaitatua hivi. Haijalishi ni sehemu yoyote. Lakini napenda pia ifahamike, pale Monduli imekuwa ngome ya CCM miaka yote. Maki watu wengine wameshangaa kwa nini zimeongezeka kura 30,000 zaidi ya alizozipata Kalanga 2015. Ni kwa sababu Wamasai katika watu wasio watu wengi Tanzania sio wanafiki, lakini Wamasai kwa kweli katika watu ambao miongoni mwa wale ambao sio wanafiki ni Wamasai. Tumekwenda tumeweka ahadi, tumekubaliana tutatenda hili na hili na hili, na wanakuambia kama hili unatenda sawa, sisi tuko pamoja na wewe. Ndio tukapata ziada 30,000. Na kwa uzoefu toka tunaanza uchaguzi chama kimoja mwaka 1990 yule mzee alipata kura zaidi ya 70%, 95 alipata zaidi ya 80, 2005 alipata karibia 90, 95. Akiwa wapi? Chama cha Mapinduzi. Umenielewa vizuri hapo? Yule Kalanga alipokuwa kwenye chama chake cha zamani alipata zile za manunguniko, ndio maana zilipungua sana. Leo heshima imerudi, amechukua 90. Hapa Ukonga, haya mambo makubwa tumefanya hapa. Kulikuwa kuna migogoro ya Kazimzumbwi hapa. Kazimzumbwi kama mnafahamu, mpakani mwa Kisarawe na Ilala. Sisi tumeufanyia kazi huo mgogoro muda mrefu. Katibu mkuu hapa ndugu Bashiru Ali Kakurwa ametoa maelekezo ya barua wakati Mwita mbunge wa chama cha upinzani. Tumetoa maelekezo hapa kwa waziri mkuu, mgogoro na uishe, hatutaki tena uendelee. Na nyinyi mnamjua ndugu Bashiru ni mtu mmoja amenyoka namna hii. Akatoa maelekezo, mgogoro kushinei kwisha. Kwa nini watu wasichague CCM? Tunakwenda kule Mazizini, Chanika, unanielewa? Tulikuwa tujapeleka kule umeme. Umeme umefika kule, nguzo zinaanguka kama zimesingiziwa habari isiyo ya kweli. Umeme tumeutoa kutoka shilingi 370,000, sasa hivi unaupata kwa shilingi 27,000. Na unanunua kifaa kimoja kinaitwa Umeta. Umeta unanunua kwa shilingi 36,000. Kwa hiyo kukufikishia umeme nyumbani ni shilingi 27,000. Kununua Umeta, Umeta huhitaji kufanya kutandaza nyaya kwenye nyumba yako. Ukinunua Umeta, pale pale kwenye Umeta unapata plug zile za kuchomeka simu, TV, friji na ni kama nne hivi. Watu hawajaona mambo haya kabla, yanafanyika sasa. Sasa kwa nini watu nyime kura? Kwa mfano, naomba kuuliza, kwa mfano pale Mbeya iko njia moja inakwenda kwenye gereza lile, imekuwa mbaya muda mrefu. Tumepita pale, Mzee Mangula ndio mlezi wa mkoa wa Mbeya. Tuko na serikali koo kwa koo. Unajua kumkaba mtu koo kwa koo, kutoa maendeleo kwa watu. Tumetatua mgogoro mkubwa wa soko pale. Watu wanaona. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutuamini. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutupenda. Tunawashukuru sana Watanzania kwa kuendelea kutupatia kura nyingi za kishindo.
Na sisi tunawaahidi Chama cha Mapinduzi tutaendelea kushughulika na shida za Watanzania mchana na usiku mpaka kieleweke.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.